We're back in the building ndani ya Friday Night Live. As I told you mwanzo kwamba it's happening, it's crazy.
Yeah man.
Alafu kwa wale ambao walikuwa hawajui pia Jumatano hii design kama Sprite Bibo King will happen na watu wakawa wana push game 3 lakini imeshindikana.
Eh bwana. Mm. Ha? Mm.
So ni game 1 imefanyika, game 2 imefanyika kwa nusu finali, so tunapeleka finali ambapo Tamaduni watakutana na Mchenga Bibo Stars.
Kwa tunaingia finali. Eh bwana eh. Mchenga bibo. Eh bwana, eh bwana, eh bwana, eh bwana, sio game ya kukosa hiyo babangu.
Hatari. Hiyo sio game ya kukosa kabisa.
Mm.
Finali ni moto.
Mm. Eh bwana balaa, eh bwana hiyo finali sio mchezo.
Ni timu ambazo zimeweza kufikisha points 100 100 kwenye kila mchezo ambao walikuwa wakiucheza.
Mimi mwenyewe afu anamwacha mtu mwingine mbali.
Hatari.
Yaani kwa mambo mabingwa na mabingwa wanakutana wakali wa hizo kazi za kudunda dunda. Yaani hii mimi nahisi inaweza kaenda game 5.
Wewe huyo.
Eh, asotaka tubeti.
5.
Mimi naweka milioni, mtu aweke 100,000.
Hey.
Mm.
Haya. Kwa experience ambayo niko nayo, nitabeti na wewe kwa sababu najua haiwezi kwenda game 5.
Milioni eh eh na yani
Tuko na Rachel Kizunguzungu.
Woza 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 woza.
Mambo vipi?
Salama kabisa, shwari kabisa.
Shwari? Kwema? Nasikia umevamiwa na bwana majambazi.
maskini.
Da.
Ya juu ni amini juzi.
Ilikuwaje?
Tulikuwa tumeenda nilikuwa nimemfuata Lina, alikuwa anaenda kusuka pale. Kwa mimi aliniacha kwenye saluni ya kucha, yeye akawa ameenda kwenye kusuka, yani ili awae sababu alikuwa anasafiri. Kwa kufika pale wakati anamaliza kusuka, sasa tujiende tuondoke, wakaingia vijana kama wawili.
Eh bwana, saluni.
Vijana tu vidogo, yani wadogo wadogo tu fulani hivi.
Yaani kitu kama kina Sepenga.
Lakini macho zao, yani macho yao mekundu, yani yanatisha.
Eh bwana.
Sasa walivyoingia pale, mimi sababu niko mlangoni pale, wakawa wameniwekea kisu kwenye nani. Mimi nikajua hata sikuelewa kama ni serious kiasi kile. Nikajua masihara. Kwa hiyo yule mtu mwingine kamshika Lina naye kamwekea kisu shingoni. Umeona? Kwa hiyo basi yule mwenye saluni ambaye ni dada Tatu namuita, akawa amefuta pale, akaambiwa tunaomba pesa, simu zako na kila kitu.
Aje.
Akawa anabishabisha nini, unajua zile. Yule mmoja akawa ameshika mimi kisu, akawa ameshika chupa ya mini chupa tu ya ulevi la.
Yeah.
Ya, kwa hiyo akawa amempiga Datatu kichwani, ikapasuka pale.
Aje.
Kwa hiyo kuona vile yule mwingine anamwambia Lina tunaomba simu yako.
Aje.
Bahati mbaya nzuri wakati wanaingia Lina alikuwa na chat, Datatu naye alikuwa na chat.
Mm.
Ushanifahamu? Mimi simu yangu ilikuwa kwenye friji, kwa hiyo imefunikwa na nywele, kwa hiyo hawakuona.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo Lina akatoa pale simu pamoja na begi yake, begi yangu nao imechukuliwa pamoja na Datatu na pesa ambazo zilikuwepo mule. Hivyo yani.
Wana wakachimba.
Wana wakachimba fu nje kuna bodaboda ambao walikuwa wanawasubiri.
Eh bwana hiyo.
Yeah, walikuwa kama
Lazima.
Hao ni vishandu wanaitwa.
watatu.
Lazima, au sio majambazi.
Yeah.
Eh bwana,
Au sio majambazi, au vijana tu wenye dhiki zao.
mi naomba niseme kitu niwatahadharishe vijana wenzangu.
Ngoja kwanza mzee mwenzangu. Baada ya hatua hiyo mkachukua hatua gani?
Mm.
Baada ya pale tukaenda polisi, Oysterbay pale tukawa tumewaelezea, wakatupa RB pale nini. Lakini simu sisi tukiangalia simu iko maeneo ya pale pale.
Kwa kama shilingi ngapi hivi imepotea hiyo?
Haijaenda.
Hapa ndo kuna sufuria yanapoongezekaga hapa.
Ah.
Masufuria yanaongezeka hapa.
Maskini, maskini.
Au tuanze begi yako tu kwanza. Shilingi ngapi kama imepotea hivi?
Mimi sikuwa na hela nyingi
Walokwala.
Uko shilingi ngapi?
kiivo, nilikuwa tu na 300,000 na sijui na 50 na 70 sijui.
Lina atakaye kama na milioni.
Kwa Lina sijajua ilikuwa ni shilingi ngapi, lakini kulikuwa kuna funguo ya gari pia na passport pamoja na mimi na tiketi ambayo ilikuwa kwenye gari.
Mm.
So alikuwa hawezi kusafiri bila funguo kuingia kule.
Oh.
Okay.
Yeah.
Da.
Eh bwana,
Mzee wangu imeondoka 300 hapo kutoka kwa Rachel.
ni shy lakini ili mimi naomba bwana niongee na vijana wenzangu watu wa mtaani.
Ni nyingi.
Unajua mimi ni fresh from street bwana, vipi bwana, hii ni juzi kati tu bwana, ili tukio limetokea mtaani pale Magomeni.
Bwana wewe. Mpe dumu. Na umeibiwa.
Umeona, sijaibiwa mimi, ila kuna kijana ambao makuzi yangu mimi. Umeona bwana, unajua mimi naambiaga vijana cheni mambo ya wizi, jitahidini, jitafuteni wenyewe na mitikasi yenu. Eh bwana, kijana bwana kaiba tu simu mshikaji wetu bwana alikuwa anaitwa Dope bwana, vipi bwana mtaani Magomeni, lakini kidogo ambao watu ambao nimekuwa nao nini hivi bwana.
Wamekuwa wanamjua.
Mambo ya wizi sio mazuri, kwa mimi mambo ya wizi sio mazuri, watu wamempiga moto mshikaji wangu juzi tu, haina hata siku 3 au siku 4.
Da, hatari sana.
Kisa mambo ya kuiba. Kwa hiyo wizi bwana sio mzuri washikaji zangu. Bwana kila mtu wafu, hii ni season ya kibiashara zaidi bwana. Ujiongeze fanya vitu vingine, uza hata karanga.
Duma vipi?
Mbona sisi wengine hatuibi na hatuna kitu bwana. Ah.
Poa sana.
Shwari?
Mungu ni mwema.
Mambo yanaenda?
Mimi sipendi mambo ya wizi.
Ah.
Achana na Sepenga bana.
Ah, mimi wizi sipendi bwana.
Sepenga kama mind, pia ishaye kuibiwa.
Ah.
Pinga tamua mtu.
Sikia movie mbili.
Mimi kwa siku moja nimeenda okay.
Yeah, tunazindua movie mbili kwa mara moja na hii ni kitu cha kihistoria ambacho kinafanyika siku ya kesho pale Mlimani City kuanzia saa 1 na kuendelea, lakini baada ya hapo tutakuwa na after party.
Yes. Oh yeah. Yes. Oh yeah, oh yeah. Hilo ndo huwa linasaulikaga hilo.
So
After party eh?
Yeah.
tumeamua tuwafanyie after party, lakini hawa miongoni mwa hizi filamu mbili sijaigiza hata filamu moja.
Oh yeah.
Waacha bwana.
Yes, nimeproduce na kudirect Lakini pia miongoni mwa filamu hizi mbili wameigiza wasanii wapya 99%.
New Blood.
Kutoka Duma Film.
Yes.
Ilikuwa ndo swali langu linalofuata.
Hao wote walifanyiwa usaili na Duma Film, wakapatikana wale wenye vipaji, wakafanyiwa project mbili na kampuni yangu ya Duma Film.
Bwana wenye vipaji au kuna upendeleo?
Kuna ujio mpya wote kesho? Kuna ujio mpya wote?
Yeah.
Yaani mtu fulani.
Yes, wapo. Kuna Mheshimiwa Naibu Waziri Juliana Shonza,
Mama
Oh yeah.
lakini pia kuna Mheshimiwa DC wa Kisarawe
yetu kabisa mlezi.
True that.
Jokate Mwegelo na mastaa wengi sana watakuwa pale.
Jokate Mwegelo.
Amwalapa naye ameniambia atakuwepo, ila ameuliza kuna media Duma. Cha kwanza anauliza media.
Ametoka Kenya, unajua na Kiswahili cha Kenya ba.
Acha Kenya hamna drama zile.
Yeah, unajua nikizaga TZ huaga na kuaga na mambo ya nini.
Hata mimi niliongea. Nilicheka, unajua nilicheka.
Yeah. Sasa ikuja mtu kampiga makofi kaambia mwe umeenda wiki tu. Ungekuwa umeenda miezi mitatu.
Mimi nimefanya kazi miaka 5 kule, sio 4, lakini sija kuongea kama hivi.
Bwana ya
Artist katika artist wapi ambao unawazungumzia?
Yeah.
Ndio hawa au?
Yeah, miongoni mwao ni hawa, lakini yeah.
Introduce yourself watu wajue. Yeah.
Hawa ni wasanii wawili kutoka filamu mbili tofauti.
Tofauti.
Yes, nimebalance.
na watu wameact humo ndani.
Yeah, wote wameact. Unaweza kuona.
Tuanze na hapa.
Mi kwa majina naitwa Josephine Rogoshora. Nimeshiriki katika filamu ya Baba ambayo inakwenda kuzinduliwa kesho Mlimani City, na nimefanya kazi tofauti tofauti, lakini naona hapa kidogo nimeweza kuwa na mwanga mwelekeo.
Yeah. Hapo mwanga umewaka. Na umeigiza kama nani?
Yani
Hii tukiangalia tujue kabisa.
na hapa kukosa mwanga tafuta mganga.
Sepenga.
Actually kwenye filamu ya Baba mimi nimeigiza ni mmoja kati ya watoto wa huyo baba ambaye amebeba jina la filamu, na nilikuwa na ndugu zangu kama saba, nimetoka zangu town kwenda kumwangalia baba kijijini mgonjwa. Yep.
Hapo hapo umepata mwanga kwenye hii hapa. Huko nyuma zingine ambazo umeigiza ukupata mwanga, si ndio? Tunaongea tu uhalisia na
Unajua uhalisia ni kwamba unapoanza shughuli inakuwa ngumu, tunajua, lakini mwanzo mgumu.
Mwanzo mgumu.
Kwa hiyo ni kati ya wale mabinti ambao wametongozwa sana ili kuweza kupata nafasi kwenye tasnia ya filamu.
Au ametumika.
Jamani, mimi naomba niseme kitu cha ukweli kutoka ndani ya moyo wangu,
Ndio.
Hujawahi kutongozwa toka uanze?
yaani sijawahi kutumika.
Wala kutongozwa na director pia nini? Kukutaka ile kuweka kwenye kazi yake.
Kutongoza pia na madirector hapana, kwa sababu yani si nakuaga na vimisimamo vyangu, si nakuaje madirector wote mimi naitagi na kaka.
Mkubwa Duma.
Mpe shebi, mpe shebi mic, mpe shebi mic. Huku tutarudi baadaye, sio anadanganya sasa huko.
Bwana mkubwa Duma kweli?
Kweli?
Mkubwa Duma.
Kweli?
Kweli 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 nakwambia.
Umepata mwanga kwenye hii na wasiwasi kwenye hii. Madam, ni kazi nyingine tena hii hapa.
Lecho kizunguzungu wangu.
Ni muda gani tu toka tume relax
Nafikiri ni muda mrefu sana.
sana? Kwa nini?
Yeah. Kwanza niliamua tu kupumzika mimi kama mimi, kutulia, kuweza kuweka akili yangu sawa na mambo yangu sawa, lakini katika ukimya wangu nilikuwa nimekaa, sio kama nilikuwa nimekaa bure.
Ukoje kaa bure?
Nilikuwa nafanya kazi zangu za kawaida, naingia studio na record na nyimbo nyingi kwa kweli.
Kweli, yaani ukaa bure, mapenzi na Majidi nayo yalikutesa.
Yeah. Sikukaa bure.
Mahusiano yako ya TID nayo yaliisha yale.
Jesus. Nani?
Teddy, nimesikia vibaya.
Nani?
Mimi au nimesikia vibaya? Wewe umesema nini? Mimi?
Kweli?
Yaani hujanisikia kwani?
Nani? Shebi umesema?
Au yaani unataka kusema hujanisikia au hujapenda swali?
Au tuongeze sauti.
Sija kusikia vizuri. Ndio maana nikauliza nani?
Ongeza volume baba.
Sepenga, ushahidi unao?
Ongeza volume.
Yaani kwamba mahusiano wewe na mnyama pia yale yalikutesa, anasema.
No, kiukweli naweza, yani niseme tu ukweli.
Ya.
Unajua watu wengi wanaongea hiyo neno, afu mimi kiukweli waga sipendi kulisikia kwa sababu sijawahi kutoka na ule mkaka.
Upendi. Tulisafishe sasa hivi hapa.
Ndio weke sawa.
Ya, sijawahi kutoka na TID. TID yani ni kama kakaangu, ni mtu ambaye amenizidi vitu vingi.
Kwanza kile kitendo cha kusema tu sijawahi kutoka na huyu mkaka, tumekuamini. Ungesema sijawahi kutoka na TID, tungekukataa. Lakini umesema yule mkaka tayari umeshamweka kwenye category ambayo haiwezekani.
Lakini huu mkaka kashaijazia nyama hivi.
Yeah, yani mazingira ambayo yametengenezwa mimi na TID ndio kama hivyo, watu ambao wanasikia kama hivyo.
Yeah.
Yani mimi nasikia kama nyinyi mnavyosikia pia.
Ila unahisi kwa nini watu walitengeneza hilo?
Kuanzia leo ndani ya Friday Night Live
Not sure.
Ndio kwamba
limeishia hapa. Hajawahi kutoka na TID.
Ewa. Mkaka. Mkaka.
Tutambulishe ngoma yule mkaka jamani.
Sawa.
Ngoma inaitwaje?
Ngoma yangu mpya inaitwa Chocho. Chocho ambayo nimefanya na LG, nimefanya pale Free Nation, ambayo tumeshirikiana na Yadbash ambaye anajiita Check Bob now.
Check Bob, yeah.
Yeah, na watu wengine ambao walikuwa pale, ushauri zao na kila kitu.
Na wengine wengi.
Press play hapa 2.
Yeah.
Yes, kama kiwanda cha muziki, Kama kampuni ya muziki tunaopiga muziki kila siku asubuhi mpaka jioni, Tumeamua kuipitisha na hii hapa hii.
Ndio mzee wangu. Utaratibu wetu ndo kazi zetu. Bwana, hii nyimbo kali sana bwana.
Woye woza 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 woza.
Ikali.
Ujue niliperuzi kidogo kwa simu yangu, nimepokea ujumbe kutoka wana Magu Sports bwana. Bwana pale kuna Irene Sanga, kuna Mamtei, kuna Mukasa Zedon, kuna Mkwabi Shujaa pale, kuna Sai Slime na wengine wote kina wamesemaje?
Wanasemaje? Sasa
Bwana, ujio wa Rachel hawakutegemea, walitegemea labda atakuja yani ataanzia alipoishia, lakini ameenda sana huu wakati.
sawa, nimependa ulivyowataja hao ili uweze kufikia huku, sababu sidhani kama ilikuja hivyo zao zao.
Thank you so much. Thank you so much.
Ilikuwa ni okay, mzee, kwenye hii wewe upo wapi?
Mashavu bwana.
Huyu yuko baba, wewe utakuwa mama.
Hapana. Haiwezekani.
Inaitwaje hiyo movie?
Mi niko kwenye kilio yani.
Kilio.
Yes.
Kwa kesho tunacheki Kilio, tunacheki na
Na baba
Na baba.
yote kwa wakati mmoja.
wote kwa wakati
Yes.
Oh man, hiyo ni hatari sana.
mmoja ya.
Kilio cha baba ni?
Hatuchoki eh? Tunapiga hizo, tukimaliza hapo after party.
Kuna surprise nzuri sana. After party life club.
Ni sisi ni nani tusifike?
Nitakuwepo hapo. Sasa kama leo umependeza hivi, kesho utakujaje sasa?
Sisi ni nani? Weekend ni njema sana.
Kama leo ni
Instagram kwa kumalizia tu hapo, follow wapi?
Bwana, Instagram watu follow kama Miss Mbega inatosha yani.
Yeah.
Yes, underground wa kwanza mbe kilaka akizibwi kwa Pampers. Waje waone mabalaa.
Amen. True that. Chukua mic bibi hapo. Instagram follow up.
Mi naitwa Joseph Fina underscore 2018.
Instagram?
Ndio hiyo baba.
Sema rangi yako ituze, usijichubue.
Ushazoea yale majina yale mengine.
Naipenda sana.
Usijichubue.
Hapa.
Mimi nitaongea tena siku utakuja tu mmekuwa mweupe. Usijichubue.
Okay, mimi tumia Rachel Kizunguzungu, Rachel _Kizunguzungu.
Racha. Shebi, nini kinafuata baada ya hapo?
Rachel.
Kazi tu, kazi juu ya kazi. Video hii nafikiri baada ya mwezi tuseme naweza nikaachia kazi nyingine. Ilibidi kesho niachie kazi, lakini nikaona ngoja kwanza hii tuone inafika wapi.
Iende. True that, true that.
Yeah.
Baba ungekomesha.
Yeah.
Instagram pia click wapi?
Instagram napatikana kwa Shebilove1TZ. YouTube endeleeni kusubscribe. Nafikiri hadi tukitoka hapa kazi itakuwa tayari ishaingia kwenye YouTube channel yangu.
I don't know. Kwa ndio maana tutaje Instagram yako.
Yeah.
Au Instagram yako sio kausha tu.
Utaki aache bwana.
Na kausha basi.
Ah, poa.
Tatizo zenu.
Poa.
Bwana, kwa sasa ambao mnaniangalia, jina langu sijabadilisha, ni lile lile la Instagram.
Ndio. Nani?
Duma_actor. Mimi nasema mara mbili. Duma_actor.
Haya.
Umetisha. Salute.
Mbona umpi shavu mwanao Gabo? There's a short break and we'll be right back.